Hili jambo ni muhimu sana kwa sababu wakati tunaangalia masala ya vijana, si sehemu hii ya Kenya peke yake, bali Kenya mzima, ni tunajua kwamba tuna vijana takriban 70%, na lazima tuwe tunaweza kufanya kazi na wao kama serikali. Tunaangalia mikakati gani ambayo tunaweza kuweka mbele. Ukiangalia sehemu hii ya Kenya tukiwa na uchumi samawati ama blue economy, tunaona kwamba rasilimali ni nyingi sana, na ni lazima tutafute kila aina ya njia ambazo rasilimali hizi zitaweza kuwanufaisha hawa vijana, kina mama, wazee pia. Kwa hivyo mimi ni kushukuru na kuwapongeza chair, board na president kwamba wameweka mkakati huu na kuwahakikishia kwamba tutafanya kazi pamoja na serikali. Katika upande wangu naangalia masala ya utafiti, ubunifu, masala ya sayansia na teknolojia. Na hili jambo ni muhimu sana kwa sababu bila kuleta masala ya uvumbuzi na ubunifu hatuwezi kuendelea mbele. Lazima tujue mambo ama rasilimali ambazo tuko nazo, tutumie teknolojia ya kufanya, Kiingereza tunazungumza masala ya value addition, ili tuweze kucreate zile job opportunities. Serikali imepiga hatua sana. Baadhi ya mambo ambayo serikali imefanya ni mnajua kwamba kuna ajira ya vijana, kuna programs za digital hubs zile, kuna programs za innovation hubs as well ambazo tumeweka katika county tofauti. Na sasa itakapofika Jumatatu pia tutaanzilisha mambo ya NYOTA Fund ambayo ni program iko na takriban bilioni 5, na tuna malengo ya kuhakikisha kwamba 100,000 youth wataweza kufaidika na ile Kiingereza tunaita grant ya takriban 50,000. Kwa hivyo ni kuwahimiza na kuomba vijana ambao wanaweza kutumia hii nafasi kwenda katika kutumia simu zao na kutumia *254# ili kuweza kuona jinsi gani unaweza kufaidika kutokana na Hustler Fund na hii NYOTA Fund pia. Hizi ni baadhi za mambo ambayo tunataka kueleza. Juu ya hayo ni kwamba mimi nataka kuhimiza zaidi kwamba lazima tuwe na ile unity of purpose. Katika sehemu hii ya Pwani lazima viongozi, lazima policy makers, lazima wazee, kina mama, vijana tushirikiane ili tuwe tuna mwelekeo mmoja. The opportunities are there, and a vehicle such as this of the Kenya Youth Assembly Foundation is a brilliant idea that will enable empowerment of the youth. And we have seen testimonies here, people who have worked in this space and they've ended up being the MCAs, for example. And I think this is exactly what we are trying to do, so that we can be able to empower, we can be able to give opportunity to the youth. We cannot afford to avoid 70% of the population. We cannot afford to talk about youth agenda if they are not on the table. And that's why His Excellency the President has come up with so many initiatives, and we as the government, at the national and the county government, we want to ensure that youth are part and parcel of the solution and the future of this country.
Umoja wetu ni
East African Anthem, please. Tufungue mkutano wetu rasmi kwa maombi. Utajitayarisha mahali ulipo baada ya amani.
Shari kila aina shari juu yake siri ivunje wenye manufaa katika jamii. Rabbana atina fid dunya hasana wa.
Ningependa kuwatambua viongozi wote ambao wamefika. Mzee Mwinyi ameweza kuingia, karibu sana.
Uvumbuzi sio? Uzinduzi.